Mwana Has Billion, kwa wale ambao wameona namna ambavyo Harmonize amesogeza gari mbili pale Konde Village, ya kwanza akaita Kajala 1 na ya pili pia akaita Kajala 2. Nadhani wakija kukutana na hii video pia wana jambo la kuzungumza. By the way, Kajala ni kama amemjibu Harmonize na of course watu wanapeleka hivyo, hata ukisoma comment zaidi ya 900 zote zinasema hivyo. Lakini pia kwa posti ya leo nyingine, naomba nisome hii halafu then ndo nikupeleke moja kwa moja kwenye story kwa undani zaidi. Ameandika ujumbe ambao wengi wameshindwa kidogo kujizuia. Ujumbe huo unasomeka hivi: Don't forget and don't get attached. Remember what happened last time. Don't get attached. Remember what happened last time. Akimaanisha kwamba usije ukajiingiza, usije ukaenda ukakubaliana maybe na jambo ambalo linaendelea, iwapo kama hilo jambo liliweza kuleta kitu kwenye maisha yako wakati uliopita. Especially hapa watu wameitafasiri kwa kumweka Konde pia ndani. Nimesoma pia comment hizi ziko 980, yani ni zaidi ya 900, ziko 980. Nadhani mpaka unakutana na hii video, ukienda kwenye akaunti yake unaweza kukuta ziko zaidi ya comment 1000. Kabla sijakusomea hii, naomba niwakaribishe wale ambao ni mara ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe, karibuni sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, ujumbe ambao ameuachia Kajala kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ndio ujumbe ambao mimi nalazimika kusogeza kwa ajili yako ili iwe rahisi sana kwa upande wako pia kuweza kutambua. By the way, kwa kuanza kabisa ni kwamba aliweza kuandika ujumbe ambao huu unaelezea baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukawa wewe unavitilia maanani sana, lakini kwa upande wake anasisitiza ni kama usivipe pia big time. Ameandika hivi: it scares me how temporary everything is. Yani kwa upande wake kiukweli kabisa anajikuta anaogopa namna baadhi ya vitu huwa vinajitokeza kwa wakati tu na baadaye vinapotea. Yani how temporary everything is. Komenti ya Sudi Brown ya kichokozi sana. Sudi Brown anakuambia hivi: basi hapo Konde anatamani hata angekuwa hilo jinzi umvae. Noma eh? Anatamani Konde anatamani hata angekuwa hilo jinzi ili Kajala amvae. Lakini pia nimeipata komenti nyingine kutoka kwa Romy Jons, akamwambia pia Kajala, wewe unasema it scares you how temporary everything is. Kwa upande wake anakuambia pia tambua pia nothing is permanent. Usiseme tu temporary, nothing pia is permanent. Lakini pia kingine ambacho kilikuja kuleta shida mara baada ya Harmonize kuposti hayo magari ni hiki ambacho yeye kwa upande wake alikuja akiandika: usijihusishe na lolote, tambua ni nini kilijitokeza wakati uliopita. Usijihusishe na lolote, tambua ni nini ambacho kilijitokeza wakati uliopita. Mimi yangu kazi ni kukuacha na hii ya Konde pia. Hebu isikilize, hafu unganisha na hivi ambavyo Kajala amevizungumza, ujue je, what can happen kwenye haya mahusiano. Though Konde anampenda sana Kajala, pia inasemekana lakini anampenda. What is going on?
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika.
Ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much. Wasanii wakubwa kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.